إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. Enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, ninakuhusieni kama vile ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo kabisa juu ya jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala peke yake na kumtii. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wenye kufuzu ni wale wenye kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii. Bali kufuzu kwao ni hapa duniani, lakini zaidi katika maisha ya akhira. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, khutbatuna alyawm, khutuba yetu ya leo katika huu muda mfupi wa swala ya Ijumaa, sanatahaddathu an ahamiyati riayati haqqi dhaifain alyatim walmar'a. Khutuba yetu katika huu muda mfupi wa swala ya Ijumaa, wa khutuba ya Ijumaa, tutazungumziana kuhusiana na umuhimu wa kuchunga haki za madhaifu wawili, alyatimi walmar'a, nao si wengine isipokuwa ni mtoto yatima na mtoto wa kike au mwanamke kwa ujumla. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, tukianza na alyatim, mtoto yatima, umuhimu wa kumchunga kwake, tukitembelea Qur'ani tukufu tutaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewazungumza mayatima ndani ya sura 12 kati ya sura 114 katika Qur'an. Na kuna katika baadhi ya sura, kwa mfano Suratul Baqara, Allah tabaraka wa taala amewataja mayatima ndani ya aya 4, na katika Suratul Nisa Allah tabaraka wa taala amewataja mayatima zaidi ya aya 6. Yote hiyo ni kuonyesha umuhimu wa kuwachunga viumbe hawa madhaifu wa Allah subhanahu wa ta'ala, mayatima kwa ujumla. Katika sura zote hizo Allah subhanahu wa ta'ala ama anawahimiza Waislamu juu ya kuwatunza na kuwaweka katika mazingira mazuri mayatima, ama Allah tabaraka wa taala kwa upande wa pili atakuwa anawakemea vikali mno wale wote wenye kuwadhalilisha na kuwadharau na kuwaweka katika mazingira mabaya mayatima hawa. Kabla ya kuangalia aya mbalimbali na hadithi mbalimbali zinazowazungumzia mayatima, inabidi kwanza tumjue huyo yatima hasa ni nani, kwa sababu ni jambo ambalo wakati mwingine halifahamiki vizuri. Anaweza mwanamke akakujia akakwambia mimi nina mayatima. Ehe, mayatima hao vipi? Ukimuuliza atakwambia kwamba wamefiwa na dada yangu, ni watoto wa dada yangu hawa. Baba yao je vipi? Anakwambia baba yao bado yuko hai.
Kwa hiyo inabidi kwanza tukumbushane na tufahamishane, manil yatim, ni nani hasa yatima katika mizani ya sheria? Yaqulu ulama, wanasema wanavyoni, alyatim huwa as-saghiru alladhi mata abuhu, yatima ni yule mtoto mdogo ambaye aliyefiwa na baba yake mzazi. Sawaun, ni sawa sawa, dhakaran kana dhakaran au untha, ni sawa sawa dhakaran kana au untha, awe mtoto huyo mdogo ambaye hajafikia baligh ni wa kiume au ni wa kike, huyo ndio yatima. Ama man matat ummuh, ama yule mtoto mdogo ambaye amefiwa na mama yake mzazi, wa abuhu maujudun, na hali ya kuwa baba yake anapatikana, yuko hai bado, falaisa biyatimin, huyo si yatima katika mizani ya kisheria. Khilafan lima yafahamuhu awamu nnas, kinyume na vile wanavyofahamu watu wengi sana wa kawaida, wanaona kwamba yatima pia ni yule aliyefiwa na mama yake. Hapana, yatima ni yule mtoto mdogo ambaye aliyefiwa na baba yake kabla ya kufikia umri wa baligh. Akishafikia umri wa baligh pia si yatima. Kama kafiwa na baba yake lakini tayari ana miaka 15, 16, huyo si yatima tena. Huyo hasa ndiye yatima ambaye tunayekusudia kumzungumza na ndiye yatima kwa maana ya kisheria. Waqad awsa Allahu subhanahu wa ta'ala fi iddati ayatin bil yatim. Kwa hakika ndugu zangu, amewatoa wasia Allah tabaraka wa taala katika aya nyingi kuhusiana na viumbe hawa mayatima. Wajaala lahum haqqan khassa, na Allah tabaraka wa taala amewawekea hawa mayatima haki maalum za kutendewa, ili wajihisi na wao kama kwamba wazazi wao wako hai vile, kama kwamba baba zao wako hai vile. Lianna alyatima, kwa nini Allah tabaraka wa taala kausia na akaweka haki maalum? Lianna alyatima, kwa sababu mtoto yatima, kad inkasara qalbuhu bimauti abihi, kwa hakika umevunjika vunjika moyo wake kwa kufa baba yake. Fahuwa mahallun lilatfi walyatim, kwa maana hiyo basi hapo penye mtoto yatima, hapo ndio pahala pa kupafanyia upole na kupaonea huruma. Inatakikana ipatikane huruma ya hali ya juu kabisa, kinyume na ambavyo tunavyofanya wengi kabisa. Ukifanya utafiti mdogo tu utakuta katika majumba ambayo yana yatima, watoto wake mtu anawakatia nguo moja, pengine suruali ya 20,000, lakini yeye yatima, kwa sababu ni yatima anakatiwa ya 5,000. Kwa nini iwe hivyo? Ni moja hilo katika kumdhalilisha yatima. Unatakiwa maadamu umekubali kuwalea na kuwashughulikia mayatima hao, uwaweke sawa sawa na watoto wako, au yeye azidi zaidi kuliko hata watoto wako, kwa sababu yeye kama wanavyosema maulama, kad inkasara qalbuhu bimauti abihi, kwa hakika umevunjika vunjika moyo wake kwa kufa baba yake. Akionewa kidogo tu zinajia zile fikra, au nafanyiwa hivi kwa sababu mimi sina baba. Sasa mawazo kama hayo, Allah na mtume wake wametuwekea mikakati hii ili mtoto huyo asirudi katika mawazo hayo. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu watukufu, qala Allahu ta'ala, anasema Allah mtukufu katika suratu Nisa aya ya 9, katika kututahadharisha Waislamu tunaowalea mayatima kwamba tuwalee katika uadilifu wa hali ya juu kabisa. Allah anasema waliyakhsha alladhina, na waogope tena, na waogope wale ambao wanaoshughulikia mayatima, lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, waogope laiti wangeliacha na wao watoto wadogo ambao wanawahofia, wanadhani ingekuwaje yale vile vituko wanavyowafanyia watoto yatima, kama wao sasa wakawa ndio walioacha mayatima hao, wanadhani hali ingekuwaje? Wangejisikiaje wao kuona kwamba watoto wao waliowaacha duniani huko wanafanyiwa udhalilishaji wa aina hiyo?
Waliyakhsha alladhina, na waogope wale ambao wanaoshughulikia mayatima, lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, laiti wangeliacha nyuma yao watoto yatima ambao wanawahofia, na waliogope hilo, kwa sababu inawezekana kabisa leo analea watoto yatima, kesho wanawe naye pia wakawa yatima. Allah tabaraka wa taala anaimalizia aya hii kwa kusema falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na waamche na wamwogope Waislamu na wamche Allah subhanahu wa ta'ala, na waseme maneno yaliyokuwa ya haki kabisa, waseme maneno yaliyokuwa mema kabisa, wasiwaambie mayatima hawa maneno ya kuwakejeli, maneno ya kuwafedhehi, maneno ya kuwadhalilisha. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, kama ambapo sote tunafahamu ni kwamba kiongozi wetu, kipenzi chetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alizaliwa akiwa ni yatima. Ile anazaliwa na kuja katika ardhi hii, basi yeye tayari baba yake kashatangulia mbele ya haki. Kama kiongozi, ili kuja kuwasimamia mayatima na kuwasimamia wengine, Allah tabaraka wa taala katika suratu Dhuha anamkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam historia ya maisha yake kwa kumwambia alam yajidika yatiman faawa, je, hatujakukuta ewe Muhammad ukiwa ni mtoto yatima na tukakupa makazi mazuri ya kukaa? Wawajadaka dhalan fahada, na tukakukuta hujui kuongoza watu katika njia ya haki, tukakuongoa. Kwambia waongoze katika utaratibu huu, waelekee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wawajadaka ailan faaghna, na tulikukuta pia wewe Muhammadi ukiwa ni mnyonge kabisa, tukakutajirisha. Kwa kukumbuka historia hiyo, na hata kama hukuzaliwa yatima au hukupitia katika hiyo daraja ya yatima, bila shaka umepita katika hatua mbalimbali za maisha ya dhiki. Hebu waonee mayatima hawa huruma kupitia hiyo hali ambayo ulipitia wewe pia. Ndio hapa Allah tabaraka wa taala anamtahadharisha mtume wake, na hamtahadharishi mtume kwa sababu mtume ni mwenye kutekeleza amri za Mola wake, bali tunaotahadharishwa zaidi ni sisi hapa. Allah anamwambia mtume wake, fa ammal yatima fala taqhar, ewe Muhammad, we ama yatima usije ukamuonea. Fa ammal yatima fala taqhar, ama kuhusiana na yatima usije ukamwonea. Tahadhari, tahadhari na kumwonea yatima. Hivyo ndivyo anavyomwambia Allah tabaraka wa taala mtume wake, na ndivyo anavyotuambia sisi. Jamani, Allah Allah, mayatima ndugu zangu, jambo hili la kuwadhalilisha mayatima Allah tabaraka wa taala ameliweka kuwa ni moja miongoni mwa yale madhambi saba yenye kuangamiza. Moja katika madhambi saba ambayo Allah tabaraka wa taala ameambatanisha na ushirikina na uchawi ni akli mali liyatim, ni kula mali za mayatima. Mpaka pale wenyewe washakuwa wakubwa, kumbe baba yao walikuwa na mali nzuri tu, wanakuta hapana kitu tena, wamebaki hohe hahe. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelitaja jambo hili la kula mali ya yatima kuwa ni moja katika madhambi saba yenye kuangamiza. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, Allah tabaraka wa taala kuhusiana na mayatima katika Suratul Maun, Allah tabaraka wa taala anaeleza moja kwa moja kwa uwazi kabisa ya kwamba yeyote yule atakayewasukuma mayatima, atakayewadhalilisha mayatima, basi huyo haamini kama kuna malipo, haamini kama kuna kufufuliwa na kulipwa. Hata kama atakuwa na swali sala tano, hata kama atakuwa amefunga vizuri tu mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita hapo nyuma, na hata kama mwaka huu ndio anaazimia sasa kwenda katika kutekeleza ibada ya hija. Allah tabaraka wa taala anasema, araaita alladhi yukadhibu bidini, je, umeshamuona ewe Muhammadi? Je, umeshamuona ewe Muislamu yule anayekadhibisha malipo, anayesema kwamba hakuna kulipwa chochote, tukiondoka hapa duniani ndio mambo yetu yamekwisha? Umemuona huyo? Allah tabaraka wa taala anamfafanua mwenyewe kwa kusema, fadhalika alladhi yad'u liyatim, Huyo ni yule ambaye anayemsukuma yatima, anayemdhalilisha yatima, anakadhibisha siku ya malipo huyo, hata kama hasemi kwa mdomo. Vile kile kitendo chake tu cha kumdhalilisha yatima, kile kitendo chake tu cha kumsukuma yatima, ni kwamba yeye anakadhibisha, anasema hakuna malipo chochote, tukishakufa ndio tushakufa, mambo yetu yamekwisha. Tutahadhari ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana juu ya kadhia hizi nzito kwa hakika. Allah tabaraka wa taala katika Suratul Balad anaelezea pia kadhia hii kwa kusema falaqtahama alaqaba, hajakivuka mwanadamu kizingiti cha kumfikisha katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falaqtahama alaqaba, hajakivuka mwanadamu kizingiti cha kumfikisha peponi. Wama adraka mal aqaba, je, unajua ni jambo gani litakalo kufahamisha wewe ni kizingiti gani hicho? Allah tabaraka wa taala anasema fakku raqaba, kizingiti chenyewe ili ukivuke uelekee huko katika janna, lazima umwache huru mtumwa. Moja hilo. Au it'amun, au mlishe chakula, fi yaumin dhi masghaba, katika siku yenye njaa kali, katika siku zenye njaa kali. Alisho nani? Allah anasema yatiman dha maqraba, yatima aliyekuwa ni jamaa yako wa karibu. Na hata kama si jamaa wako wa karibu, ametajwa jamaa wa karibu hapa kwa maana ya kwamba yeye ndiye wa kumpa kipaumbele, lakini haina maana kwamba kwa vile si jamaa yako wa damu kwamba usimlishe chakula, la. Au miskina dha matraba, au maskini hohe hae. Lakini hiyo haitoshi, ili mtu akivuka kizingiti hichi aelekee katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema thumma kana minal ladhina amanu watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Hivyo ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyoelezea kadhia hii ya yatima. Ndugu zangu, ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, Allah tabaraka wa taala katika kulikemea jambo hili la kuwadhalilisha mayatima, kuwalilia mali zao mpaka pale wakiwa wakubwa wakawa hawakuti chochote, kama Allah tabaraka wa taala anavyosema fala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, musizile mali za hao mayatima kwa fujo na kwa kuhofia kuja kuwa wakubwa, kwamba kesho kutwa hawa watakuwa washafikia katika umri wa kuwapa mali zao, wache nifanye haraka haraka nimalize mambo yangu. Hapana, Muislamu unajiangamiza. Allah tabaraka wa taala anaeleza hayo katika Suratu Nisa aya ya 10 kwa kusema innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika hakuna vingine ilivyo ni hivi tu anavyoeleza Allah tabaraka wa taala. Vipi hivyo? Hapana. Innal ladhina yakuluna amwala alyatama, hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima dhulma, kwa dhulma. Kwa nini Allah akasema kwa dhulma? Kwa sababu iko namna ya kula nyama mali za mayatima bila hali ya kuwa hudhulumu. Allah tabaraka wa taala ameeleza katika Qur'ani, faman kana ghaniyan falyastafif waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Yule ambaye ni tajiri naye anamlea yatima, basi ajizuilie, asichukue chochote katika mali ya yatima. Waman kana faqiran, na yule ambaye ni mnyonge analea mayatima lakini maisha yake naye ni ya shida, falyakul bil ma'ruf, basi na ale katika hizo mali za mayatima, lakini kwa wema. Kwa wema maana yake nini? Maana yake kwa kiasi ya haja anayostahiki. Kama ni mshahara wake hivi wa kujilipa kwa kushughulikia ile mali ya yatima, iwe hivyo. Lakini kinyume cha hivyo, kama atakula mali za mayatima kwa dhulma, Allah anasema innama, hakika hakuna vingine ilivyo ni hivi, yaakuluna fi butunihim nara, wanakula watu hao ndani ya matumbo yao moto wa Jahannam. Fikiria mwenyewe hapa duniani kabla ya akhera, uchukue makaa ya moto halafu uanze kula, unapeleka katika kinywa chako, yafike tumboni huko, hali inakuwaje? Hivyo ndivyo wanavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika hakuna vingine, watakuwa wanakula watu hao, maadamu wanakula mali za mayatima kwa dhulma, watakuwa wanakula watu hao moto wa Jahannam. Wasayaslauna sa'ira, na watauingia moto huo.
Watauingia tu moto huo, hakuna namna nyingine. Hivyo ndivyo Allah tabaraka wa taala anavyotuelezea ubaya wa kumdhalilisha yatima na kumuonea. Madhara yake kwa hakika ni makubwa mno. Ondoka katika fikra yako, ulifikiria hili, kama mimi sasa hivi nitachukua makaa ya moto nianze kuyaingiza katika kinywa changu nile, hali itakuwaje? Basi hali hiyo utakayofikiria ndiyo hali hiyo hiyo mfano wake ya yale atakayokukuta mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye katika kuhamasisha umma kuwatunza mayatima, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Sahal ibn Sa'di alladhi rawahu al-Bukhari, Mtume anasema ana wakafilu yatima, ana wakafilu yatimi fil jannati hakadha, mimi Muhammad na yatima tutakuwa katika pepo kama hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba anaeleza kwamba Mtume akatenganisha hivi baina hivi vidole viwili kidogo tu, kidogo tu. Ana wakafilu yatim fil jannati hakadha. Na katika hadithi nyingine ya Abu Huraira radhiyallahu anhu alladhi rawahu Muslim, ambaye amesimulia Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza vile vile kwa kusema kafilu yatimi lahu au li ghairihi, yoyote yule mwenye kumlea mtoto yatima wa kwake yeye au asiyekuwa wa kwake, wa kwake yeye kwa maana ya kwamba jamaa yake, pengine ndugu yake, mama mmoja baba mmoja, au baba mmoja, au watoto wa kaka yake, ndio yatima lahu, mayatima wake, au wasiokuwa wa kwake, pengine ni wajirani yake tu, hata hawana mahusiano ya kifamilia. Mtume anasema ana wa huwa kahataini fil janna, kama vile alivyofanya katika hadithi ya mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi na huyo anayemtunza yatima tutakuwa katika pepo kama hivi, kwa maana kwamba tutakuwa karibu mno. Ayuha alikhwatu ala'izza, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, usikum wa nafsi maratan ukhra bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, nakuhusieni kwa mara nyingine kama vile ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefuzu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii katika ardhi hii. Maudhuuna natahaddathu an ahamiyati riayati haqqi dhaifain alyatimi walmar'a. Tumeshamuelezea kwa kiasi mtoto yatima. Sasa tunaingia katika dhaifu wa pili, almar'a, mtoto wa kike. Katika historia ya Kiislamu tunaona ya kwamba mtoto wa kike au mwanamke kwa ujumla alikuwa hana hadhi yoyote ile, yoyote kwa maana yoyote, mbele ya jamii ya Waarabu na mbele ya jamii nyingine pia, kiasi ambacho ilikuwa mtoto mwanamke akifiwa na mumewe na akawa na mayatima, kwa maana na watoto ambao hawajafikiria balighe, basi ilikuwa kaka wa marehemu yule anachukua yeye mali yote ile, mke hapati chochote na wale watoto wale wadogo hawapati chochote kile. Hali ilikuwa ni ya kutisha mno, kiasi ambacho kwa upande wa huyu mke wa aliokuwa mke, bali yeye anarithiwa na yule kaka wa marehemu, ama anamrithi kwa kumfanya mke wake yeye, au anamuozesha mume mwingine, mahari anachukua yeye. Kwa hakika hali ilikuwa ni ya kutisha mno kwa jinsia hii ya kike. Allah tabaraka wa taala anatusimulia kwa mukhtasari katika Qur'ani Suratu Nahli aya 58 mpaka 59. Allah anaelezea hali ilivyokuwa kwa ufupi sana. Allah anasema wa idha bushira ahaduhum bil untha, hali ya mambo ilivyokuwa katika jahilia huko kabla ya nuru ya Uislamu kung'ara kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa anapopewa bishara njema, Allah anasema bishara njema, lakini mambo yalikuwa yako tofauti kabisa. Anapopewa bishara njema mmoja wao wanadamu, bil untha, ya mtoto wa kike, ya kwamba mke wake amejifungua mtoto lakini wa kike, dhalla wajhuhu muswadda, uso wake husawijika sana, wa huwa kadhimu, na yeye mwenyewe anakuwa ni mwenye huzuni kubwa. Hali ilikuwa hivyo, mtu hajapata mtoto muda mrefu, pengine kapewa bishara njema, sasa umepata mtoto lakini wa kike, uso wake unasawijika na yeye mwenyewe anajaa huzuni. Lakini hali ya mambo haishii hapo tu, yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anajificha kutokana na watu kwa ule ubaya aliobashiriwa. Yani kule kubashiriwa kwa maana mtoto wa kike anaona kwamba hilo ni jambo baya sana, anashindwa angalau kutumia akili kidogo, akaona kwamba kwani mimi hawa watoto wa kiume hawa ninawapata kupitia kwa nani? Lakini ndio hivyo tena, ujahili ukishamwingia mtu huwa haoni mbele, anaona hapa mbele ya macho yake tu. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anajificha akiona yule pale rafiki yangu Juma atakuja niona, ataniuliza he, vipi umepata mtoto gani? Anajificha, anapita chochoro nyingine. Kwa sababu gani? Kutokana na ubaya wa kile alichobashiriwa. Hali haishii hapo tu. Allah anasema mwanadamu huyu aliyebashiriwa kupata mtoto wa kike, basi anakuwa anajishauri katika moyo wake, ayumsikuhu ala huni, je, aishi naye hivyo hivyo kwa kumdhalilisha? Kama katika zama za leo hapelekwi kwenye madrasa wala hapelekwi skuli wala hafundishwi chochote kile cha msingi kitakachokuja mfaa katika maisha yake. Ayumsikuhu ala huni, je, aishi naye hivyo hivyo kwa kumdhalilisha? Am yadusuhu fi turabi, au amfukie mzima mzima katika tani za mchanga? Anajiuliza hivyo. Allah tabaraka wa taala anaimalizia hii kwa kusema saa ma yahkumun. Ala, kuweni makini, tanabahini, saa ma yahkumun, ni mabaya mno waliokuwa wanayatolea hukumu. Na kweli ni mabaya mno, kwa sababu wangekuwa kila mmoja analitekeleza hivyo, wakishakufa wale mamama wale wanaowazalia hao watoto wa kiume, watoto wa kike hawako tena, hao watoto wa kiume watapata wapi tena hao watoto wa kiume? Kwa sababu itakuwa kila mmoja hawezi kupata mke popote pale. Hao watoto wa kiume wataendelea kupatikana vipi? Sadaqa Allah, ala saa ma yahkumun. Amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala, tanabahini, ni mabaya mno, ni mbaya mno hukumu waliokuwa wakiitoa. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu, na hasa kina mama, wanatakiwa watanabahi, waachane na hamasa hamasa hizi za kimagharibi. Pahala penye ukombozi wao wallahi si pengine popote pale isipokuwa katika Uislamu. Na kama una macho kidogo tu ya kuangalia mbali utaona. Hebu angalia wanawake jinsi wanavyofedheheshwa katika ulimwengu sasa hivi. Anapitishwa mwanamke mbele ya wanaume akiwa amevaa sigiria tu na chupi, eti anaitwa mrembo. Urembo gani huo? Kama sikudhalilishwa mambo leo, ni kudhalilishwa tu. Au katika matangazo mbalimbali watu hawafurahi kama hawajawaweka wanawake tena wakiwa wako nusu uchi, ndio wanatangaza matangazo ya kibiashara na matangazo mengine mbalimbali. Mnadhani enyi dada zangu hawa ndio watakao wakomboa? Mnauacha Uislamu, mnaona kwamba Uislamu umewadhalilisha. Hapana pahala ambapo mwanamke amepewa hadhi kuliko katika Uislamu. Hakuna, wallahi hakuna.
Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi lhadithi alladhi rawahu Muslim, katika hadithi ambayo imesimulia Imam Muslim, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kuhusiana na umuhimu huu wa kuwatunza watoto wa kike. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ala jariyataini, yoyote yule Muislamu atakayewalea vizuri watoto wawili wa kike, watoto wawili tu, hata tablugha, mpaka wakafikia umri wa balighi, jaa yauma alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakuja mtu huyo siku ya Kiyama, ana wa huwa kahataini, sio ile ya yatima. Hapa Mtume anasema jaa ana wa huwa kahataini wa dhamma asabi'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kadhia hii ya mwanamke aliambatanisha pamoja vidole vyake, hakuvitenganisha, kuonyesha kwamba ni kadhia muhimu mno. Jamii itatengenea iwapo tutawalea vizuri watoto wa kike. Tukidharau kuwalea vizuri watoto wa kike, jamii itasambaratika tu, kwa sababu wao ndio walezi. Sisi muda wote tuko katika mahangaiko huko. Sasa kama nyumba, kama mama sio mzuri, hana mafundisho ya dini, hakulelewa vizuri huko kwao, hakuna mtoto mwema atakayepatikana hapo kwa hakika. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umuhimu wake jambo hili aliambatanisha vidole vyake, hakuvitenganisha. Kwenye yatima kule alivitenganisha, lakini kwenye kuwalea watoto wa kike Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambatanisha pamoja vidole vyake, kuonyesha kwamba pahala palipokuwa muhimu mno pa kupashughulikia Waislamu ni kuwalea vizuri watoto wa kike, wakafundishwa dini na dunia yao, pahala ambapo tumepadharau kwa hakika. Tunawapa kipaumbele watoto wa kiume, watoto ambao jamii ilivyoharibika wengi wanakuwa ni walaunga tu, hawatusaidii chochote. Tumetumia gharama kubwa, watoto wa kike tumeweka pembeni, lakini halafu wao wanakuja kutuibia tena. Tunaona mpaka tunafikia hatua ya kusema wallahi bora nisingezaa. Mtu anafikia kusema hivyo kwa sababu anakuwa mtoto huyu tena akishakula unga si mtoto tena, ni balaa tu. Mara TV imechukuliwa, mara kitanda kimefunguliwa kikachukuliwa, mara kimechukuliwa hichi, mara kimechukuliwa kile. Hali iko hivyo. Hebu turudini jamani katika kuwatunza watoto wa kike ili waje mama wazuri baadaye. Tuone jinsi jamii itakavyobadilika wallahi, na kuwa jamii ya Kiislamu yenye mwelekeo mzuri. Tumelidharau hilo kwa kiwango kikubwa sana, ndio maana jamii imefika hapa tulipo. Hebu tuzindukeni ndugu zangu. Katika hadithi nyingine, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi alladhi rawahu an-Nasa'i, katika hadithi ambayo imesimulia Imam Nasai, an Abi Shuraihi Khuwailid ibn Amr, kutoka kwa sahaba Abu Shuraihi Khuwailid ibn Amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, inni uharriju. Sikiliza vizuri Muislamu, mtume wako huyo ndio anayesema. Mtume anasema inni uharriju, kwa hakika mimi namuingiza katika madhambi moja kwa moja yoyote yule mwenye kudhoofisha haqa dhaifaini, haki za madhaifu wawili hawa. Kama atakuwa ana mtoto yatima hamtunzi vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi huyo moja kwa moja nishamuingiza katika dimbwi la madhambi. Au kama ana watoto wa kike hawatunzi vizuri, Mtume anasema mimi moja kwa moja atakayedhoofisha haki za wawili hawa nishamuingiza katika madhambi. Hiyo ndio hali ndugu zangu, hiyo ndio hali ndugu zangu. Bali mwanamke huyu kama nilivyogusia ni kwamba kabla ya Uislamu, chini ya usimamizi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mwanamke ilikuwa akifiwa na mumewe, basi kaka zake au ndugu zake wa kiume wanamrithi mwanamke yule, wanamfanya kwamba ni mke wao moja kwa moja, au wanamuozesha mwanamume mwingine pasi na kumpa mahari yake, mahari wanakula wao. Allah tabaraka wa taala akalisimamisha jambo hili kwamba kuanzia sasa hakuna anaweza akaolewa mwanamke na kaka wa mumewe na ndugu wa kiume wa mumewe, lakini kwa kupewa mahari yake kamili.
Sio kwa kurithiwa. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlimuamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, la yahillu lakum, si halali kwenu, antarithu nisaa karha, kuwarithi wanawake kwa nguvu, si halali jambo hilo. Lazima kama unamhitaji baada ya eda kumalizika ukampose, akubali, ifungwe ndoa ya kisheria kwa kupewa mahari, sio kwa kulazimisha. Kwa kumalizia, kuonyesha kwamba Uislamu ndio uliomkomboa mwanamke katika hadhi yake, lakini pia katika mali pia. Kuna kisa hichi kilitokezea katika zama za uhai wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kisa ambacho ndicho kilichopelekea kuteremka kwa zile aya za mirathi zilizoko katika Suratu Nisa, hususan ile aya ya 11. Jaa alhadithu alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, imekuja hadithi ambayo imesimuliwa na Imam Bukhari na Muslim, anna mraata Saad ibn Rabi'i, hakika mke wa sahaba Saad ibn Rabi'i radhiyallahu anhuma, jaat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke huyu kwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bibnataiha min Saadin, na mabinti zake wawili waliotokana na mumewe Saadi ibn Rabi'i radhiyallahu anhu. Faqalat, akashtaki mwanamke huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, hatani ibnata Saadin, hawa mabinti wawili unaoona hawa ni mabinti wawili wa sahaba wako Saad ibn Rabi'i radhiyallahu anhu. Qutila abuhuma Saadun maka fi Uhudin, aliuliwa baba yako pamoja nawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenye vita vya Uhudi, shahidan, akiwa ni shahidi. Lakini kilichotokezea nakwambia ya Rasulullah, wa inna ammahuma, hakika ami yao, akhadha malahuma, amechukua mali zao, falam yadaa lahuma malan, na hakuachia mabinti zangu wawili hawa mali yoyote ile. Kama ni kwenye nyumba wamehamishwa, kama kuna ng'ombe hawakupata hata ng'ombe mmoja, kama kuna mbuzi hawakupata hata mbuzi mmoja. Ndio maana yake malan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kumwonea huruma ya hali ya juu mama huyu, Mtume akasema yaqdhi Allahu fi dhalik, atatua hukumu Allah tabaraka wa taala katika hilo. Subiri kidogo tu. Naam, fanazalat ayatul mawarith, ikateremka aya ya mirathi. Ile aya inaanza kwa kusema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, anakuhusiani Allah tabaraka wa taala kuhusiana na watoto wenu, lidhakari mithlu hadhi lunthayain, apate mtoto wa kiume fungu la watoto wa kike wawili. Na hapa si uonevu, kuna hikma kubwa sana, lakini sio mada yetu kwa leo, hatutakwenda ndani hapo. Fa in kunna nisaan fawqa thnataini, watakapokuwa hao watoto wa kike ni wa zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma tarak, basi haki yao binti hao wawili au zaidi ni thuluthi mbili ya kile ambacho alichokiacha baba yao. Wa in kanat wahida, na atakapokuwa mtoto wa kike ni mmoja, falaha nisfu, basi haki yake nusu ya mali ya baba yake. Ila akhiri alaya, mpaka mwisho wa aya. Baada ya kuteremka aya hii, fa arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akapeleka ujumbe Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila ammihima, kwa ami yao mabinti wawili wale. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamwambia ami yao yule, alikuwa ni Muislamu, lakini sasa ndio utaratibu uliokuwa unatumika tokea huko mwanzo, hakuja teremka utaratibu mwingine mpaka yalipofika mashtaka haya. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuteremka aya hii akamwambia yule ami yao, an a'ti ibnata Sa'din athuluthaini, wape mabinti wawili wa Saadi thuluthi mbili ya mali. Thuluthi mbili maana yake ni kila kitu kizima kikagaiwa sehemu tatu sawa sawa. Kwa hiyo kila sehemu moja inaitwa thuluthi, ukichukua mbili hizo ndio thuluthi mbili. Wa ummahuma athumuna, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza kumwambia ami yao kwamba ampe pia mama yao thumuni yake, moja juu ya nane ya mali. Wama baqiya fahuwa lak, na kile kilichobakia akaambiwa ami yao huyo kwamba hicho ndio cha kwako sasa.
Hivi ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyomkomboa kwa hakika mtoto wa kike na mwanamke kwa ujumla. Wako wapi wanawake? Kwa nini hawaukumbatii Uislamu? Wallahi, ukiangalia katika mitandao mbalimbali unawaona wanawake wa Ulaya na nchi nyingine, baada ya kuufahamu Uislamu jinsi ulivyompa hadhi mwanamke, jinsi wanavyoukumbatia Uislamu na kuingia katika Uislamu kwa wingi sana. Lakini la kusikitisha, wanawake ambao wamezaliwa katika mishipa ya Kiislamu, baba zao Waislamu, babu zao Waislamu, babu wa baba zao ni Waislamu, lakini wanaona Uislamu kwamba kwao si kitu cha msingi. Lakini bila shaka hatupeleki lawama kubwa kwa wao, lawama inabidi zirudi kwetu sisi wanaume. Inaonekana hatujawapa mafundisho ya kutosha mabinti zetu wakaufahamu Uislamu una thamani gani kwao. Hebu turudini katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwafahamishe hawa wanawake hali ilikuwaje kabla ya Uislamu na Uislamu uliwapa heshima gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu uliwapa heshima gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuwafundisheni, tukiwafundisha tutaona mabadiliko makubwa sana. Mambo haya ya kujipendekeza, hususan watoto wetu wanapokwenda katika kusoma katika vyuo vikuu, mambo haya ya kujipendekeza kwa makafiri hayawasaidii chochote. Ishatokezea mara nyingi tu mabinti wa Kiislamu wakavua hijabu zao ili waende sambamba na mabinti wa kikafiri. Basi ishawahi kutokezea mabinti wale wa kikafiri wakawa wanamsema yule dada wa Kiislamu kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka, msimuone kavua ushungi, huyo naye ni nyoka bado. Kwa hiyo huna salama binti wa Kiislamu. Usalama wako ni kurudi katika mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake peke yake, hakuna pengine papa mafanikio kwako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ewe Allah, tunakuomba tuwe ni miongoni mwa wale wenye kuchunga haki za madhaifu wawili hawa, alyatimi walmar'a. Ewe Allah tabaraka wa taala, tunakuomba sisi Waislamu tuliomo ndani ya msikiti huu na walioko katika misikiti mengine na popote pale walipo Waislamu, kuanzia sasa tuwe ni wenye kuchunga vile inavyostahiki kuchunga haki za madhaifu wawili hawa, ili Uislamu uweze kupiga hatua, tufika katika ile daraja yaliyoelezea Allah subhanahu wa ta'ala, wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ya musarrif al-qulubi sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma ya muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.